السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أيها الإخوة الكرام، maudhui yetu juma lililopita tulizungumzia mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru minha, alikuwa akiyafanya kwa wingi mambo hayo, na akaamrisha umma wake wayafanye kwa wingi mambo hayo. Umma huu uko katika safari. Safari yenyewe ni ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, ambayo mtarejezwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kurejezwa kwa Mwenyezi Mungu yaanza kwa al-maut. Wewe unapokufa tayari usharudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kisha kuna madilikano makubwa ambayo utaelewa ni yaumul Qiyama. Mtume alayhi salatu wassalam kutufunza haya aliyotufunza ya kukithirisha baadhi ya mambo ni kwamba ataka tuwe na maandalizi makubwa ya siku hiyo ambayo kwamba turjauna fihi ila Allah.
Ndio kila mmoja amejiweka vizuri, amejiunda vizuri, amefanya
Nzuri kuwa mazuri ya kumsaidia katika safari hiyo. Taban, katika hali yetu ya kidunia, yoyote ambayo kwamba ataka kusafiri hufanya maandalizi ya safari, na hii ni safari ya kidunia, pengine labda gari imeharibika, itakuwa umepata rafiki katika skuli au katika usafiri atakusaidia baadhi ya hajat ambazo kwamba aweza akakusaidia, ikatokea gari nyingine pengine ikawasaidia. Lakini ikiwa safari ni ya kurejezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhana, na kama kumeharibika, sasa fikiria hapo, nani aweza kukusaidia? Umekwenda huko, hesabu zote zimekuwa kinyume cha kufikiria, utapata msaada kwa nani huko kaburini? Yamekupata aliyokupata, wa anta dakhil al-hufra, uko ndani ya shimo, uko ndani ya kaburi. Hebu subirisha, ni msaada gani ambao kwamba waweza ukaupata pale? Mtume alayhi salatu wassalam kukithirisha mambo haya, na yeye taban sote tumeelewa Mola alivyomweka, Mola alivyomuumba, Mola alivyomtakasa, lakini ndani ya Mtume kukithirisha kuyafanya haya kuna taalimu ummatihi, kuufundisha huu umma, mimi na wewe. Yule shekhe wa Al-Azhar Sharif Muhammad Najib Al-Muti'i
Na maneno alisema, nahnu fi rakbin awwaluhu rasulullah, sisi tuko katika msafara wa mwanzo aliyoko ni Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Safari hii ambayo kwamba
Sisi wasafiri
ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awaluhu Rasulullah,
wa mbele aliyo katika msafara wetu ni Rasulullah
sallallahu alayhi wasallam, wa akhiruhu ana wa ant, na mwisho ndio tulioko.
ni mimi na wewe Lakini tuelewe kwamba aliyo mbele yetu
ni nani? Ni mtume wetu Muhammad
salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam,
kwa uongozi ambao atuongoza, ni lazima tuwe ni wenye kumsikiliza kwa maslaha yetu. Tulizungumzia juma lililopita katika mambo ambayo Mtume alikuwa akikithirisha dhikrullah, Muislamu kumtaja Mwenyezi Mungu, na tukaonyesha maratib katika dhikrullah. Kuna nyingine tumefundishwa adhkar ni ndefu kwa maslaha yako, lakini nyingine ziko katika kati, nyingine ni fupi, ili Muislamu usikose moja kwa moja. Kapiga mfano wa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, na Mtume ameelezea malipo makubwa ambayo kwamba yapatikana kwa mwenye kuleta maneno haya mafupi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tukaishiria maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia khairul kalami ba'da alqur'ani arba'un wa hunna min alquran, maneno bora baada ya Qur'ani ni arba, ni maneno sampuli nne, na hayo nayo ukiangalia maana yake, ukiangalia madhumuni yake, yatoka ndani ya Qur'ani. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, arba wa hunna min alqur'ani, Mtume atuambia. Kwa hiyo dhikrullah, Mtume ametufundisha tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukisoma Qur'ani utaona kule inapotaja dhikrullah yatutaka tuwe tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Tukaonyesha kwamba akbar anwa'i dhikri ni tilawatul Qur'an, akbar anwa'i dhikrillah, sampuli kubwa zaidi, bora zaidi ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kusoma Qur'an. Na haitopendeza Muislamu iwe wewe una subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, lakini Qur'ani kwa sababu umeambiwa hii na faida kadhaa, ikawa hutaki kusoma Qur'ani. Wakati fulani Muislamu uwe ni mtu wa Qur'ani, wakati mwingine Muislamu uwe ni mtu wa haya, lakini usiwe mbali na Qur'ani. Kuwa mbali na Qur'ani Muislamu ni makosa. Shikamana na Qur'ani Muislamu, ipige makamama Qur'ani Muislamu, kithirisha kusoma Qur'ani Muislamu. Na Qur'ani, watu wa Qur'ani wana daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali angalia Mtume katika kuturaghibiisha kuwa na Qur'ani, angalia, sikiliza hii hadithi yatuambia, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara. Ule mahir hodari wa kuisoma Qur'ani yule. Kuna watu wamejaliwa, lakini kujaliwa kule ni baada ya kujitolea. Tusikae kusema amejaliwa, bahati yao wale wamejitolea, kisha ndio ikawa jaala imekuya. Na wewe pia ungelifanya, mbona yuko mwingine leo umejaliwa? Kwa sababu kule ulitaka wewe ndio ukajaliwa kule, na huku ungelitaka pia ungelijaliwa, lakini hukutaka. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia almahir bilquran, ule hodari wa kuisoma Qur'an, yeye maa safarati alkirami albarara, yeye ni maa safarati alkirami albarara, grupu yake ni malaika huyo, sio mtu wa kawaida. Pale tunaposema fulani si wenzetu, na tutumie lugha hizo sisi.
Lakini maal asaf ni kwamba tuziweka kwenye mambo ya kidunia tu hizi. Fulani kama mashallah hali yake ya kidunia imenyoka, hali yake ya kidunia imetengea, utasikia fulani si mwenzetu bana, fulani bana mpigwa tochi yule. Lakini kumbe kuna mahala bora zaidi neno hili kuliweka kwamba fulani si mwenzetu, fulani amepigwa tochi katika msomaji Qur'ani kwa uhodari. Mtume ndio huyo atuambia ma'a safarati alkirami albarara, huyo uko pamoja na malaika, malaika waliokuwa watukufu, malaika waliokuwa wema. Kwa hiyo huyo ndio si mwenzetu kabisa. Mtu wa Qur'ani kwa sura hii si mwenzetu, si mwenzetu kabisa, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume. Kisha Mtume akatoa na chance nyingine, fursa nyingine ambayo akutaka na wewe ambao kwamba si msomaji kama huyo pia usikose Qur'ani. Sikiliza hadithi ya Mtume endelea, walladhi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Na yule mwenye kuisoma Qur'ani kwa kutaataa, soma Qur'ani jasho lamtoka, pengine akamaliza kara, basi subhanallah, hujui umsifu namna gani kwa kara. Sasa mwenye kuisoma Qur'ani wa huwa yatata'ata, kwa kutaataa, angalia kule kutaataa, Kiswahili tutumia kumbe neno la Kiarabu, yatata'ata, huisoma kwa kutaataa, huenda akirudi, hugonga, akishuka, upanda, akishuka. Wa huwa alayhi shaq, ile Qur'ani ni mzito kwake, lahu ajran. Mtume atuambia huyu pia hakosi ujra, lahu ajran, ujra wa kule kutaataa, kisha na kwamba kinachomfanya ataitae ni nini? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa taban sio kasikia hii, siku jitahidi kama wewe katika wenye kutaataa uisome Qur'ani, jifundishe Qur'ani mpaka na wewe wa ma'a safarati alkirami albarara, pamoja na wale waisoma Qur'ani kisawa. Hivi sasa kama wataataa, lakini uwe na himma kubwa zaidi, ili baada ya muda fulani na wewe usitaatae, ili uwe almahiru bilquran ma'a safarati alkirami albarara. Kuisoma Qur'ani Waislamu, na ni suala tulilizungumzia kwa urefu katika msiba tulionayo, katika matatizo tulionayo ambayo yamesababisha sisi kuwa ndani ya matatizo, ni watu kutoisoma Qur'ani, ni vijana kutosomeshwa Qur'ani, na ni mambo yamepangwa na yamefika mahala pake. Leo Qur'ani haisomi tena, haisomeshwi. Vijana hawana wakati wa kusoma Qur'ani wala kusomeshwa Qur'ani, hawana wakati huo tena. Wale aadau Islam walifikiria mbali. Nakumbuka ule Mr. Gladstone, kama itakuwa sikukosea jina, siku moja alisimama katika mkutano wa wale Wakristo wakubwa wa Unaswara, akawaambia sisi hatuwezi kufaulu hata numazziqa hadha almushafa, mpaka msahafu tuurarue. Kwa bahati alikuwa na msahafu akautoa akaonyesha huu, kama sisi tunataka kuwashinda Waislamu, hata numazziqa hadha almushaf. Ile alipotumia lugha hata numazziqa hadha almushaf, kuna bwana alitoka kwenye kiti akaja mpaka mbele yule bwana kwa heshima na unyenyekevu, akauomba ule msahafu. Alipopewa ule msahafu, famazakahu irban irba, akauchana chana ule msahafu. Ule bwana muangalia tu, akamwambia ma hadha uridu ya ahmaq, msuka, mimi sipendelei hivi kuuchana namna hii, sio makusudio yangu. Ya ahmaq, akamwita ahmaq, akamwambia madha turid, akamwambia an numaziqahu min suduri almuslimin, fanye bidii tuurarue ndani ya zifua za Waislamu. Waislamu wawe ni Waislamu, lakini vifua vyao havina Qur'ani. Sasa nini la kufanya? Ndio kumewekwa mikakati hii ambayo imeendelea, manasari school huyamaliza, kuna primary school ya kusubiri, huyamaliza, ukimaliza huku wasubiri wa kule, kwa namna ambayo kwamba kijana huwa si wa Qur'ani tena. Na haya twayaona, na ndio tushafika pale mahala ndani ya majumba vijana hawajui Qur'ani. Kisha wengine hukaa akakwambia, siku moja maal asaf, katika kusikitisha, kuna mama mmoja, Mungu amrahamu, alikuwa anapendeza haki, alisema Ustadh Saidi hajui Qur'ani. Sisi umri huu mdogo alikuwa sisi Qur'an. Mpaka sasa vijana wetu hakuna wamezohitimisha. Watahitimisha hupatika masaa ngapi vijana kusoma mpaka wahitimishe Qur'ani? Wakati wetu nyinyi ilikuwa mmetengwa kwa Qur'ani tu, mumewekwa katika maweko ya Qur'ani. Nyumbani ni Qur'ani. Magharibi ilikuwa ndani ya majumba kuna hisi, kuna kitu mkulwa hisi ndani ya majumba au misikitini, ma baina al-maghribi wal isha utaona kuna ma yusamma bil his, watu husoma his, wamekaa kikundi, usome huyu akimaliza kashika yule, akimaliza shika yule, anapokosa alikosa watoto wamelijua pale, narekebishwa his. Leo hizbu ziko wapi? Hizbu ziko wapi leo za kufanya watu wajue Qur'ani? Midori dori la Qur'ani lile liko wapi tena leo? Hakuna. Kwa hiyo zile sababu zote ambazo kwamba zilifanya zamani watu wajue Qur'ani, leo sababu hizo zote hakuna tena za kuwafanya watu wajue Qur'ani. Kwa hiyo hilo ndilo lilolengwa na limetimia. Watu wamefunga magoli tena wamepata ushindi mkubwa kabisa. Leo ni mzazi gani utamwambia suala la Qur'ani kwa mwanawe aone umempendelea kheri? Hakuna mzazi yoyote namna hiyo, bali si wazazi, hata sisi walimu wenyewe, sisi walimu wenyewe vijana wetu wote wasomesha skuli. Sisi walimu wenyewe, mwalimu, masharifu, wote vijana wasomeshwa maskuli, kana kwamba tuwaambia watu bilisani alhal kwamba haya ni kwa sabuni tunawaambia, lakini lengo na madhumuni makusudio ni kule. Haya ni mambo yako. Kwa hiyo Qur'ani imekuwa hali hiyo, na kula tukenda kile kiza chazidi kufunga. Kula tukenda vijana wetu Qur'ani iko kwa heri. Takaa na vijana, mtu hajui hata suratul Fatiha. Mwisho tutafika hapo, hata suratul Fatiha tukose ni nani wa kutusalisha, kwa sababu suratul Fatiha haipatikani kwa vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo Qur'ani Waislamu ni kadhia tulizungumza kwamba Muislamu akithirishe kusoma Qur'ani, tukithirishe kusomesha vijana wetu Qur'ani na tuwafuatilie na tuwe na himma kama anafuatilia mwingine, amekwenda kule amerudi nyumbani, wakaa naye kwenye meza, wataka kujua amesoma nini, amesomeshwa nini. Lakini na Qur'ani nayo iwe ni zaidi. Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo vile vile alikithirisha na akaamrisha watu wakithirishe, ilikuwa ni masala ya at-tauba wal istighfar. Qur'ani ndio hiyo, Islam tukithirishe kusoma Qur'ani sana ndani ya majumba yetu, ndani ya majumba yetu tusome Qur'ani, nyumba zipate nuru ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani tusiisome kama vile inavyosoma. Hapa ni lazima tutahadharishane, kwa sababu leo uweze ukaenda duka la Muislamu kumetiwa Qur'ani, CD ya Qur'ani, Qur'ani yasoma, utaona ni kheri kubwa. Hakika ni kheri kubwa, ni kheri kubwa kwamba imetiwa Qur'ani katika duka la Muislamu. Ni kheri kubwa kwamba imetiwa Qur'ani katika hoteli ya Muislamu. Ni kheri kubwa kwamba twasafiri na ndani ya gari kumetiwa CD ya kusoma Qur'ani. Kheri si kheri ya Muislamu? Lakini basi kutiwa CD tu ndio imetosha na kusikilizwa ile Qur'ani, hilo hakuna, hilo hakuna. Qur'ani imetiwa hoteli kweli, na mwenye hoteli ametia, lakini amekaa pale, yeye humuuliza ule, umekula nini na nini? Na nini na nini umekula? Sasa Qur'ani yasoma, yeye huangalia umekula nini na kuandika pale shilingi 350. Qur'ani ile haisikizi kamwe, haisikizi kama Qur'ani ile. Sasa Qur'ani ndani ya magari haisikizwi, Qur'ani ndani ya mahoteli hata ikiwa haisikizwi, Qur'ani ndani ya maduka haisikizwi. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu ansitu la'allakum turhamun. Kama katika rehema za Mungu Qur'ani ikisoma, tunyamaze, tunyamaze, innahu kalamullah, ili tupate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu hii ambayo sisi tumeamrishwa, wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, majini waliitekeleza adabu kama hii. Ukisoma katika Suratul Ahqaf Utaona wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu ansitu. Majini walipokuja kuisikiza Qur'ani yasomwa, walinyamazishana majini. Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kwa hiyo Qur'ani tayib, si pale unapoitia katika hoteli yako au duka lako, lakini kama huisikilizi, hukuheshimu Qur'ani, umeidharau Qur'ani, huwezi kubarikiwa kwa sababu heshima Qur'ani imekosekana. Heshima ya Qur'ani ni hii, wa idha quria alquran, quria, sio wa idha qara'ata, quria. Ikiwa quria lazima fastami'u lahu, je, ikiwa ni qara'ata hii yasomwa, na ndio Imamu Abu Hanifa na maimamu mwingine kwambia wa idha quria, hata ukiusikia mti, hata ukisikia ukuta wasoma Qur'ani, umekaa mara pa Mungu ataka kuonyesha miujiza, mti wasikia usoma Qur'ani, kipia wakisikia kusoma Qur'ani, nyamaza, nyamaza, sio mpaka awe ni mtu au ni shekhe au ni ustadhi, la. Wa idha quria, kama Qur'ani yasoma iwe namna hiyo, adabul Qur'an. Kwa yale tunayofanya yale na mfano yale ni pale unapokuwa kitandani wewe ukaangalia WhatsApp, ukaangalia ghasia za kidunia, ukaangalia uchafu ulioko katika dunia, ukaangalia ushoga uliojaa katika simu, ukaangalia liwatu na uzinifu, saa umechoka tena ndio washa Qur'ani, takulala sasa, choka taabani hapa sasa ndio saa ya kuwasha Qur'ani. Isikizwe ni nani? Qur'ani wawasha saa ile umechoka, isikizwe ni nani? Usiku kucha, usiku kucha imesoma ile Qur'ani yosoma katika simu yako, lakini saa ya kuchoka ndio uliwasha Qur'ani. Saa ya nishati uliangalia mingine, ilikuwa waangalia uzinifu unaoendelea, ilikuwa waangalia ushoga liwati unaoendelea. Sasa umechoka ndio washa Qur'ani na uko walala. Isikizwe ni nani Qur'ani ile? Ndio kuheshimu Qur'ani huko, ndio tusibarikiwe. Wewe ujiona umefanya jambo kubwa sana, si kubwa hilo, hilo sio jambo kubwa. Hayo sio mapenzi ya Qur'ani. Ilikuwa taka saa ya nishati washa Qur'ani. Saa umeona umechoka, ingia kwenye uchafu wako huo, lakini utaweza hiyo uchafu uendelea huoni? Itawezekana uchafu uendelea huoni? Na simu ndio hizo zimetufikisha mbali. Uzinifu kwa kula namna, utaona mambo staili hizi na zile, ushoga umejaa. Juzi nilimsikia mufti wa Tanzania alalamika kwa habari ya ushoga, alalamika kwa habari ya liwat, chafu umejaa kwa kula namna. Dunia hii sasa, na ndio leo tuliamua juzi kuwa mashaka haya mambo tunawafanyia, sijui kuna culture, kuna ghasia gani, kuna yote ni uchafu kwenda tu. Lakini ashukuriwe ile serikali ya Qatar ambao kuna kombe la dunia World Cup huko Qatar. Ilipokuja ndege ya mashoga kufika Qatar, ikajulikana ni mashoga, ilirudishwa, hawakupokea mashoga. Sisi kama tupokea mashoga kuonea raha, Qatar waliwarudisha mashoga, hawakupokea kuja Qatar. Chafu huko. Na alhamdulillah sisi tumepigana kweli kweli na tukapigwa vita kwa sababu ya ushoga. Tumezungumza kwa kila namna, tumesimama kila mahala. Leo natija zimekuwa ni hizo. Shoga umeenea, chafu umeenea, usio mtu wa nia ndiyo kumbe. Ule unaomwona ni shekhe mkubwa huyu, ni mwenye mkubwa huyu, kumbe ni basha mkubwa, ni mharibifu mkubwa kabisa. Hali kama hizo, Mtume alayhi salatu wassalam katika aliyokuwa akikithirisha ni masala ya istighfar, kuomba msamaha. Kuomba msamaha, hili jambo sisi wengine ulichukulia kuomba msamaha mpaka iwe umekosa. Kama wewe hukukosa, uomba msamaha nini? Sasa kwanza kuwa na fikra kwamba wewe si mkosa, omba msamaha kwa hilo. Ile ukiwa na mawazo kwamba mimi sina makosa, tayari wewe unakosa, na omba msamaha kwa kuwa na mawazo hayo. Sasa wewe unakosa, makosa yajua kabairu dhunubi ni mangapi? Madhambi yako sampuli mbili, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kuna saghairu dhunub na kabairu dhunub. Sasa wewe mpaka unapojiona huna makosa, wajua kabairu dhunubi ni mangapi? Madhambi ambayo kwamba yaitwa ni kabair, madhambi makubwa.
Saghair, kuna kabair na kuna akbar al-kabair, kuna akbarul kabair, makubwa katika makubwa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam yeye ametufundisha, na hii ni sura ambayo unapojiona mimi si mkosa, na haiwezekani mimi na wewe tuwaze kwamba si wakosa. Sisi saa hiyo ukiwaza umeongeza kosa, wewe ni mkosa, huna namna. Sasa makosa hiyo hajui ni yapi? Saghairu dhunubi huzijui ni nini? Kabairu dhunub. Alimamu Dhahabi katika kitabu Al-Kabair ametaja kabairu dhunubi 70, 70 kabiratan kabairu dhunub. Pengine hata moja hujui, na ukamuuliza hebu tutajie moja katika kabairu dhunub, wakumbuka nini wewe? Hujui hata moja, hata moja hujui. Yako 70 kabira ametaja Al-Hafidh Dhahabi katika kitabu chake Al-Kabair. Sasa ukiwaza kwamba labda wewe si mkosa, tukwambia basi pia omba msamaha hivyo hivyo, kithirishe istighfari. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwamba si mkosa ni jambo la shaka, lakini mtume kwamba si mkosa ni yaqinan. Mtume kwamba hana makosa ni yaqinan. Wewe kuwa huna makosa ni shaki, si yaqini. Wewe mzima ni makosa, kutoka unyaa mpaka kwenye unyaa, wewe ni makosa kwenda tu. Lakini mtume ambaye ilikuwa ni yaqini kwamba ni msafi, yeye alikuwa ndio akiomba msamaha. Masahaba watuambia, kunna nauddu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi lmajlisi lwahid rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Masahaba sema alikuwa tukihesabu kwa mtume fi lmajlisi lwahid, majlisi mamoja amekaa, wakimsikia mtume wakihesabu mpaka mara 100, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. E Mola nisamehe unikubalie toba. Fi al-majlis al-wahid 100 marra, masahaba kihesabu 100 marra, mara 100. Bali na yeye mwenyewe akamwambia inni wallahi la astaghfiru llaha wa atubu ilayhi fi al-yawmi 100 marra. Kuna 70 mara, kuna 100 mara, naomba msamaha kwa siku. Tena mtume maneno ambayo kwamba ameyapa viapo, wallahi inni, wallahi inni, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi, aapa mtume kwamba kwa siku alete istighfari mara 70. Wewe na mimi tulete mara ngapi istighfari kwa siku? Huyo ni mtume, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Na aya hii yataka maelezo makubwa kwa ulama. Mbona liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, dhanbika ilikuwa na dhambi gani? Yataka maelezo katika tafasiri uangalie. Lakini mtume hali yake ni hiyo, lakini yeye alikuwa akiomba msamaha zaidi ya mara 100. Sisi Waislamu leo tumeelekea wapi sisi? Na angalia aya tuliosoma katika Qur'ani, wayasalunaka 'anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Aya mambo ya hedhi, wayasalunaka 'anil mahid, na Qur'an haikutaja kilma al-haidh, Qur'an haikutaja kilma cha al-haidh, imetaja al-mahid. Wayasalunaka 'anil mahid wallai yaisna min al-mahid. Taban maana ni hayo hayo, lakini al-mahid ndio iliyotajwa ni Qur'ani, haikutaja kilma cha al-haidh Qur'ani. Aya hii iliyotaja masala haya imekoma kwa inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu, awapenda, at-tawwabin, wale wenye kutubia. Unapotubia Mwenyezi Mungu akupenda, unapojitakasa na machafu Mwenyezi Mungu akupenda. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na awapenda wale wanaojitahirisha. Angalia Mwenyezi Mungu katika aya nyingi za Qur'ani alizotangaza anawapenda. Ukisoma Qur'ani utaona inna Allaha yuhibbu Hapa inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu awapenda wale wanaotubia. Saa ile wanaotubia, maana wakiri kwamba wewe ni mkosa, na wakiri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab abduk, ya Rab, ya Rab, wamlilie Mola wako. Umekaa faragha ukajiangalia nini umefanya baada ya kukatazwa, hapo walia kwa Mola wako, na Mola ni karimu. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl. Mwenyezi Mungu anakuwa karimu. Mungu atupenda sana sisi. Mwenyezi Mungu atupenda kweli kweli, hakuna mwenye kutupenda. Ikiwa wewe una baba akupenda, basi Mungu ni zaidi, sababu kwanza yule baba mwenyewe katika kule kukupenda alomfanya kupende ni Mungu. Ikiwa una mama akupenda, basi Mungu ni zaidi. La Mungu asingelitaka ule mama asingelikupenda. Kama wewe ni mume wampenda mke, ule ni mke mpenda mumewe, lazima uelewe mahaba yote yako chini, mahaba ya Mwenyezi Mungu ndio yako juu. Mwenyezi Mungu atupenda sana, lakini mahal asaf wenye kupendwa ni sisi ambao hatupendeki. Kwa hiyo saa unapokosa na ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana, basi elewa kwamba wewe ni katika waliotangaziwa mapenzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mungu awapenda wale wanaotubia, wa yuhibbu al-mutatahhirin, na awapenda wale wanaojitakasa. Na Mwenyezi Mungu ndio huyo hadithi Mtume atuambia, yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u nahar. Mwenyezi Mungu anyoosha mkono wake, na kadhia kwamba Mwenyezi Mungu anyosha mkono, haya ni masala ya wenye elimu, sio saizi yako. Haya ni masala ya wenye elimu. Tukutuku haipakii mzigo wa lori, bali tukutuku yenyewe sasa kwenye lori na mzigo wake. Kwa hiyo haya ni masala ya elimu, tunakwambia tu, lakini ukiyataka Mwenyezi Mungu anyosha mkono, mkono wa Mungu ukaiye. Sasa uliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Usiyatolee fatwa, sio kimo chako wala sio saizi yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yabsutu yadahu billayl, anyosha mkono wake usiku, liyatuba musii'u nahar, ule wa mchana apate kutubia. Na Mwenyezi Mungu ndio huyo kwamba Mtume atuambia, yanzilu rabbuna hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, inapobakia thuluthi ya mwisho usiku pale, kuanzia saa 9 kwenda mbele huko, saa ambazo kwamba ndio saa za wacha Mungu, sisi ndio saa za kufanya kuvuta mrangeti na kulala zaidi. Walmustaghfirina bil ashar, walmustaghfirina, wenye kuomba msamaha, bil ashar, saa ile ashar Mwenyezi Mungu hushuka. Yanzilu rabbuna, Mtume atuambia hushuka Mola wetu inapobakia thuluthi ya mwisho usiku, akalingania maneno haya, ala min mustaghfirin fa aghfir la. Jamani, huko mwenye kutaka msamaha ni msamehe, na ndio wakati mzuri wa kuomba msamaha ni ule. Inuka saa 9 za usiku, tengeza hali zako, tawadha, swali utakazokujaliwa, mlilie Mola wako. Ile ndio saa ile. Walmustaghfirina bil ashar, wenye kuomba msamaha wakati wa maladaku, wamesifiwa kwa sifa hiyo. Hii ni kuonesha wakati ule ndio mzuri zaidi, sio kwamba ni lazima kuomba msamaha hiyo ni wakati wa maladaku, lakini ndio wakati mzuri, ndio wakati bora uinuke saa za usiku umlilie Mola wako. Kwa hiyo ni saa ile na Mwenyezi Mungu huwa ameshuka na akilingania, ala min mustaghfirin fa aghfir la. Jamani, yuko mwenye kutaka msamaha nimsamehe. Sasa wewe kama waomba msamaha ushaingia moja kwa moja tilqaia, moja kwa moja ushaingia, sababu Mungu hunadi saa ile, Mungu hulingania saa ile, ala min mustaghfirin fa aghfir la, ala min mustarziqin fa arzuqa. Jamani, yuko mwenye kutaka riziki nimpe. Saa ile ulinganiwa, sisi tumelala, ndio tukiamka tukawa tuna shida, hatupati, twende mbio, hatukusanyi, kwa sababu saa kulipolinganiwa wewe ulikuwa umelala. Kwa hiyo ulilolipata wewe ndio usingizi. Lakini lau ungeliinuka saa ile, ya Rab, ya Rab, mimi nakuomba kadhaa, na yeye ulingania saa ile Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walmustaghfirina bil ashar, wenye kuomba maghfira saa ile ya maladaku, hawa ni katika waja wakubwa sana. Kwa hiyo kuomba msamaha hili ni jambo ambalo kwamba tumefundishwa ni dini, na yeye Mtume na uswa na Nayo yeye Mtume na utakatifu aliokuwa nao, lakini alikuwa akileta istighfar na akatufundisha tena, si kuleta tu, yukthir, akikithirisha Mtume kuleta istighfar, na akatufundisha mengi katika huu mlango wa kuleta istighfar. Akatwambia sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii Mtume maneno haya ameyaita sayyidul istighfar, ndiyo bwana katika maneno ya kuombea msamaha, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatwambia mwenye kuleta dua hii mchana muqinan, kwa yakini akafa, dakhala aljanna, ataingia peponi. Ukileta dua hii usiku kwa yakini na ukafa, Mtume dhamana kwamba utaingia peponi. Sayyidul istighfar, sayyidul istighfar. Kwa hiyo Waislamu, nukta muhimu tunataka ni mambo haya ambayo Mtume amekithirisha kuyafanya na akatutaka na sisi tukithirishe kuyafanya. Kuna maneno, kuna vitendo, lengo hasa ni kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na ukaribu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na tujitakase, tujiweke katika hali nzuri, tujiweke katika hali ambayo Mwenyezi Mungu airidhia. Na tumetaja matatu na tutakoma kulingana na wakati. Al-iktharu min tilawati al-Quran au min dhikrillah, kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu. Muislamu kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote, kwa namna yoyote kithirisha. Nikisema kwa namna yoyote, pengine una tasbihi mfukoni, na kama una tasbihi, pengine kuna mashehe wengine hawaitaki kwamba bid'a bid'a hiyo, kuna tasbihi. Ule mmoja uko Maka na tasbihi yake akapambana na wale jamaa kule askari, ya haj ya haj, hadhihi bid'a. Ule akamwambia sikuja nayo kutoka kwetu, mmeinunua hapa hapa nyinyi, haya maduka haram yote uzo tasbihi. Sasa mbona nikataza mimi nilinunua moja kule kuna 1000 huzanywa, sikuja nayo kutoka kwetu, mmeinunua hapa. Sasa kitu muhimu ni kumtaja Mwenyezi Mungu, ikiwa utamtaja kwa tasbihi, ikiwa utamtaja kwa vidole, na vidole Mtume taban, waqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun mustantaqat, kufunga kwa vidole ni bora zaidi, lakini haimaanishi kwamba tasbihi haramu. Kitu muhimu dhikrullah, ahamu shay muislamu na dhikrullah, dhikrullah. Sayyidina Zakaria. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa